Kwa sababu siku ile ananishauri, ananihukumu bungeni tarehe 18 Juni 2024, alikuwa hajashauriwa. Sasa yale aliyokuwa anayazungumza alikuwa aliyatoa wapi? Kwa sababu ilikuwa inatosha tu yeye kwamba Mheshimiwa Mpina ameongea na vyombo vya habari, jambo ambalo kuongea na vyombo vya habari, kamati nendeni mkatathmini kwamba je, hakuvunja sheria, hakuvunja kanuni. Spika tarehe 18 Juni 2024 alitakiwa kuishia hapo, sio vifungu mara vifungu vimevunjwa. Nani aliyemwambia kwamba vifungu vimevunjwa? Wakati na kamati iliyowekwa kikanuni ya wewe kukushauri, si ungeipelekea kamati ndio ingeenda kupitia sasa, ikasoma vile vifungu kwa utulivu, ikaona kama kuna kanuni imekosewa au kuna sheria imekosewa. Sasa tarehe 18 Juni yeye wakati anatoa hizo hukumu zake na nimekosea hiki, nimemkosea yeye, nimefanya nini, ili ilikuwa ni hukumu tayari, wala ilikuwa sio kuagiza kamati iende kumshauri. Aliyokisema Spika tarehe 18 Juni 2024 ndio hicho alichowasilisha kwa kamati tarehe 24 Juni 2024. Ni wazi kuwa kamati haikuzingatia ushahidi wangu wa kusema na wa maandishi, na kwa kuwa tayari kamati hiyo ilikuwa na hukumu ya Spika ya tarehe 18 Juni 2024. Kwa hiyo mimi nilipelekwa pale tu kama mbuzi wa kafara kwenda kusikilizwa kwenye hiyo kamati, kwa sababu wao tayari wana kanuni ya 70 ambayo ndio inatupa fursa ya kupeleka vielelezo vya ushahidi kwa Spika. Kanuni hiyo hakuna usiri wa vielelezo hivyo vinavyopelekwa kwa Spika. Huo usiri anaozungumza Spika anautoa wapi? Hakuna. Inasema tu unaweza kutoa ushahidi ukiwa bungeni, ukiwa unaongea, unaweza kutoa ushahidi ulionao au ukauleta baadaye. Haijasema kwamba ule ushahidi ni siri wakati unaopeleka kwa Spika. Kama ingekuwa ni siri, ingekuwa imewekwa pale kwenye kanuni. Amekimbilia kwenye vifungu kule vya sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge, ambazo vyote vifungu walivyovitaja na vingine hata kwa kuvikosea havihusiani na hili eneo, lakini makosa ya jinai hayawezi kugeuzwa kuwa yakawa makosa ya utovu wa nidhamu. Hayo yote walikuwa wananitengenezea tu sababu ili waweze kuniadhibu kama walivyokuwa wamepanga wao kuniadhibu, lakini hakuna kifungu chochote kilichovunjwa cha kanuni ya Bunge na cha sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge sura ya 296. Kuvuja kwa baadhi ya nyaraka za Bunge kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kufika bungeni. Sasa hapa nataka nionyeshe kwamba kwa sababu Mpina, mimi Mpina, nyaraka hizi zilikuwa za kwangu mimi, nimempelekea Spika za kwangu mimi, nimempelekea Spika. Lakini kuna nini tunachokiona ofisi ya Spika? Katika ofisi ya Bunge upo ushahidi wa nyaraka zilizoandaliwa rasmi kuingia bungeni zikavuja kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kuwasilishwa bungeni. Lakini Spika hajawahi kuliambia bunge nini kilichosababisha taarifa nyeti kama hizo kuvuja kabla ya muda wake, na kwa nini taarifa ya mbunge ambayo wala sio taarifa rasmi iliyoandaliwa kwa ajili ya kuingia bungeni ichukuliwe kwa jazba kubwa kiasi hicho. Kwa sababu alichokuja nacho Mheshimiwa Spika tarehe 18 Juni 2024 amekuja kwa jazba kubwa sana. Lakini ofisi ya bunge ile, nyaraka za serikali zipo huwa zinavuja. Nyaraka za bunge sio leo kuanza kuvuja, huwa zinavuja, zinaenda mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Hatujawahi kumuona anakuja na jazba namna hiyo bungeni.
Kilichompa jazba kwa taarifa ya Mpina mimi niliyokuwa nampelekea yeye, ambazo wala sio za asili wala sio taarifa rasmi za bunge, zilikuwa ni nini?